Umoja wa Falme za Kiarabu umeonya kwamba hatua yoyote ya Israel ya kunyakua Ukingo wa Magharibi itakuwa na sawa na kuvuka mstari mwekundu pasipo kufafanua zaidi athari zake na hasa kwa makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano kati ya pande zote mbili. Onyo hilo linatolewa wakati Israel inaendeleza hatua za awali za mashambulizi yake katika mji wa Gaza unaokumbwa na njaa, na huku Waisraeli wakishiriki maandamano ya kitaifa ya kupinga hatua ya kuandaa wanajeshi wa akiba 60,000 kwa ajili ya operesheni hiyo iliyopanuliwa ambayo imekosolewa vikali duniani kote na kuiweka nchi hiyo katika hali ya kutengwa zaidi. Waandamanaji wanamtuhumu waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu kwa kuendeleza mapigano kwa sababu za kisiasa badala ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas ambayo yangeweza kufanikisha kuachilia mateka waliotekwa katika shambulio la Oktoba 7, 2023 lililoanzisha vita. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kina na Israel ili kusitisha vita Gaza. Taarifa hiyo ilitolewa siku ya Jumatano jioni, ambapo Hamas inasema bado inasubiri majibu kutoka kwa Israel kuhusu pendekezo la hivi karibuni lililotolewa na wapatanishi wa kimataifa. Umoja wa Falme za Kiarabu ambao ulikuwa nguvu ya msingi wa makubaliano ya Abraham yaliyosimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump, ambapo nchi nyingine za Kiarabu zilianzisha uhusiano rasmi na Israel, imeionya Israel kwa nia yake ya kutaka kudhibiti Ukingo wa Magharibi. Israel iliuteka Ukingo wa Magharibi, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza katika vita vya Mashariki ya Kati ya mwaka 1967, ambapo Wapalestina wanataka maeneo hayo matatu yawe sehemu ya taifa lao la baadaye. Serikali ya sasa Israel inapinga vikali taifa la Palestina na inaunga mkono kuunganisha sehemu kubwa ya Ukingo wa Magharibi. Vitisho viwili vya mapigano na njaa kwa mujibu wa Palestina na wafanyakazi wa misaada vinaendelea kuwa hatari zaidi kwa familia katika mji wa Gaza, nyingi zikiwa zimehamishwa mara kadhaa katika kipindi cha vita vya karibu miaka miwili. Wizara ya Afya ya Gaza imesema kuwa watu wazima watano na mtoto mmoja walikufa kutokana na utapiamlo ndani ya siku moja na kufanya idadi ya vifo kufikia 367 wakiwemo watoto 131 tangu vita kuanza. Mashirika ya Umoja wa Mataifa na wataalamu huru wengi wanachukulia takwimu za wizara hiyo kuwa makadirio ya kuaminika zaidi ya vifo vya vita ambapo Israel inazipinga, lakini haijatoa takwimu zake. Rekodi zake zinaonyesha wapiganaji wanaoongozwa na Hamas waliwaua takriban watu 1200, wengi wao wakiwa raia katika shambulio la Oktoba 7 na kuwateka watu 251, huku watu 48 bado wanashikiliwa na Gaza, takriban 20 wakiaminiwa kuwa hai baada ya wengi wao kuachiliwa kupitia makubaliano ya kusitisha mapigano ama njia nyingine. Hii ni Mzalendo News.